Ni masaa machache yamepita toka wasanii wa muziki wa Bongo Flava CHEED pamoja na KILLY watangaze kujiondoa kwenye lebo ya muziki ya KINGS MUSIC ambayo inamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava mfalme mwenyewe ALIKIBA. Sasa baada ya KILLY na CHEED kuandika ujumbe wao kupitia kwenye mitandao ya kijamii wakitangaza rasmi kwamba hawapo chini ya usimamizi wa lebo hiyo ya ALIKIBA inayofahamika kwa jina la KINGS MUSIC, hatimaye ALIKIBA ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao kiukweli umekuwa umezua maswali kwa sababu picha ambayo imewekwa pale ni picha ya mtu mwingine, lakini ujumbe unaonekana kama vile kuwaendea wasanii hao kwa kile ambacho wamekifanya kwake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ALIKIBA ameposti picha ya Dully Sykes na kuandika ujumbe huu hapa: unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Akeka hashtag usiogope, ni mipango ya Mungu. Umeona, huo ndio ujumbe ambao ameandika ALIKIBA kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unatafsiriwa kama vile ni unaelezea situation ambayo anaipitia kwa sasa hivi, kwa sababu yeye anaonekana kutenda wema kwa wasanii wake ambao ni CHEED pamoja na KILLY, lakini mwisho wa siku wameweza kutangaza kuondoka katika lebo hiyo. Hatufahamu zaidi kwa nini ALIKIBA ameamua kutumia picha ya Dully Sykes. Huu ujumbe una maana gani? Upo upande wa Dully Sykes au upo upande wa KILLY pamoja na CHEED? Ni maswali tu ambayo watu wanajiuliza, na mimi pia najiuliza. Je, wewe unadhani ujumbe huu ALIKIBA ameulenga kwenda kwa nani? Lakini ni ujumbe wa kwanza wa ALIKIBA ambao ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya wasanii hao kujitangaza kuondoka katika lebo yake ya muziki ya KINGS MUSIC. Can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.